Tatizo wameliombea, lakini lile lile tu.
But it's still there.
Hapa ndiko wanabii wanaitiwaka wanabii wa uongo.
Prophets are
Hawa manabii wakati wa mwisho tabiri liko hapo hapo.
But the temptation is still there.
Halitoki. Wanaanjaka safari.
This is where many when they hear that the servant of God.
Wakisikia mtumishi njoo Kentucky, njoo. Mtu alitoka hapa anaenda California juu ya kuombewa. Na ule kama baombake ama Mungu abasikiako kama ile jibu ni jaribu.
You start asking And when you see this thing,
Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana, yeye ni baba wa mayatima na tena ni mume wa wajane, ainuliwe. Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana, yeye ni baba wa mayatima na tena ni mume wa wajane, ainuliwe. Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana, ainuliwe. Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana, ainuliwe. Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana.
Amina. Tunafika muda wa kusikia neno la Mungu.
Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana.
Kwa hiyo acha nimkaribishe mwalimu wetu wa siku ya leo
Reka mukaze mwarimu wacu w'uyu munsi
aweze kukaribia mahali hapa, na sisi kanisa kwa utukufu wa Mungu tutachapa makofi kwa Bwana.
ashobore kwegera
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tunashukuru tena Mungu juu ya siku ya leo
We thank God for this day.
Na tunawashukuru nyinyi wote kuja kuabudu siku ya leo.
And we thank you all for coming to fellowship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nimeona uwepo wa Bwana huko mahali hapa tangu tulianza.
I saw the presence of God since we started.
Nitamwomba Mungu aendelee kujitukuza pia na katika muda huu wa mahubiri.
I will ask Exalting himself even in this time.
Haleluya.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa wema wako. Tunasema tena asante kwa muda huyu ambao tunaufikia. Ni ule muda mwafaka tena Bwana wa kusikia neno lako ambacho ni chakula cha roho. Naomba Mungu jitukuze mwenyewe na ujidhihirishe. Umeniambia ya kwamba tunatumika kazi kupitia nguvu zinazotoka kwako. Nguvu hizo ndizo zidhihirike katikati yetu. Fungua masikio yetu ya mwili kama vile ya ndani, tusikilize hekima na akili zinazotoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa muda kama na huyu, yaliyo makusudi ya moyo wako Bwana ndiyo yatendeke. Asante maana wewe ni pamoja nasi. Kiomba Roho yako endelee kutawala na kujidhihirisha kama vile alivyoanza nasi, aendelee tena pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunashukuru Mungu kwa vipindi vyote ambavyo vimepita.
We thank God for every program that has already passed.
Waimbaji wetu walituimbia vizuri,
The singers sung very well for us.
Waliotuongoza katika vipindi vyote kusifu na kuabudu.
And the ones that led us in praise and worship,
Tunasema Mungu awabariki.
We say, may God bless you.
Ingawa mwanzo kulianja onekana onekana kama udhaifu,
Even though there was some kind of coldness,
lakini nyuma Mungu alijitukuza.
But after God exalted himself.
Haleluya. Na ili neno tunataka kusikia tena siku ya leo,
The word that we're going to listen to today,
ambia mwenzako ni kwa ajili yako.
Tell your neighbor it's for you.
Haleluya.
Amen.
Si kwa ajili ya ule mwenye hakukuja.
It's not for the one who did not come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likishuka na ilikuwa ni kwa ajili yako.
If it came, it means it's for you.
Naona na binti yangu Exaucé amekuja leo.
And I see my daughter Exaucé came today.
Hapo apepee kwanza kanisa.
I would ask her to wave the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni siku mingi dada yetu hatumuone.
It had been a while since we seen her.
Namuona pia binti yangu Claudine. Na apepee kanisa.
I see my daughter Claudine. I'll ask her to also wave the church.
Haleluya.
Amen.
Nao Mungu alipenda wasikie kwa neno siku ya leo, kwa sababu nao ni neno lao.
God wanted them to hear today's word as well, because it's their word also.
Siku ambayo ilipita, siku ya Mungu, tulikuwa tunajifunza juu ya jaribu,
Last week, we were learning about temptations.
na tukasema kila aina yote ya majaribu mweza kukutana nayo
And we spoke about every type of temptation you may see.
inapatikana kwa mambo mawili tu, haizuru ilikuwa ya aina gani, ilikuwa na kala gani.
They're all found in two categories. It does not matter what kind of temptation it was.
Tukasema unaweza jaribiwa tu na Mungu, na tukaona kama unaweza jaribiwa na shetani.
You said you may be tested by God, and you may be tempted by God.
Na mpaka leo tumesimama
Until this day, we're standing up
kwa kipengele cha kwanza
on the first point,
ambacho kinasema kujaribiwa na Mungu.
which is about being tested by God.
Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tuliona siku ya Mungu ambayo ilipita,
And there are things that we spoke about last week.
na leo kwa neema ya Mungu tunaenda tena kufanya hatua ndani ya lile somo.
And today, by the grace of God, we're going to continue into that lesson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaenda mbali, ningekuomba kwanza utambue mambo matatu.
Before we go any farther, I will want you to know three things.
Ni mambo matatu ambayo matukio yake yanafanana, lakini njia ya kutoka katika matukio ni tofauti.
These three things, that its outcomes look the same. But for you to get out of that outcome is different.
Jambo la kwanza
The first thing
ni kujaribiwa na Mungu.
is being tested by God.
Na tulisema ya kwamba majaribu ni moto.
And we said that temptation is fire.
Tena tukasema ya kwamba ni mateso, vile neno lilituambia katika kitabu cha Petro wa kwanza.
We said that it's sorrow. Like the scripture says in 1 Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na bado saa hii hatujaona kujaribiwa na shetani.
Until this day, we have not talked about being tempted by Satan.
Lakini kujaribiwa na shetani nayo pia ni mateso, kama vile tutaona kule mbele.
But being tempted by Satan also brings sorrow. Like how we're going to learn about soon.
Na kuna jambo la tatu, kupigwa na Mungu.
And the third thing is being punished by God.
Kupigwa na Mungu nao unapita katika mateso.
You also go through troubles or sorrow.
Sasa tunaona mambo matatu haya yote matukio yake yanaenda karibu kufanana,
Now we see these three things. Its outcomes are almost similar,
lakini ni mambo matatu yaliyo tofauti.
but they're very different.
Njia ya kutoka katika jaribu la Mungu ni tofauti na njia ya kutoka katika kupigwa na Mungu kama kunapigwa na Mungu, na ni tofauti pia na njia ya kutoka mkujaribiwa na shetani.
Coming out of God's test is different from coming out of God's punishment. And it's different of coming out of Satan's temptations.
Haleluya!
Amen.
Na wakati wa kujaribiwa na shetani
And when you're being tempted by Satan,
ni muda wa kuvaa magunia
it's time for you to wear sackcloth and to go into dust.
na kushuka kwenye mavumbi. Lakini Mungu akiendelea kutuneemisha, tutaenda tukiyaona huko mbele
But by the grace of God, we're going to learn more about it.
vile yameendelea kufuatana.
How
Na hii mambo ni ya muhimu sana kwa kila mtu, maana Biblia ilituambia ya kwamba msishangae kwa ajili ya majaribu ya moto
these things are important for everyone, because the scripture says that do not be surprised by fire, that by the temptations that you go through.
ambayo yanayowapata. Si kwamba yamewapata nyinyi pekee, lakini na wote waliotangulia walipita katika majaribu hayo.
It's not because you're the only ones that go through that temptation, but everyone else that came before you also went through tests or temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hii ni utaratibu wa Mungu vile anavyotembea na watu wake.
So this is God's order. That's how he works with his people.
Haleluya.
Amen.
Na jaribu halijalishwi, linaweza likakupata ukiwa msichana, hawezi likakupata huko mama, hawezi likakupata huko mzee.
And it does not matter. You may get tested when you're a girl. You may be a mother. You may be an elder.
Halijalishi miaka yako na hali ambayo uko ndani.
But temptations does not care about your age and your situation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka kuwauliza sasa ulizo leo, nitatembea polepole ili tuelewane vizuri.
And I'm going to ask you a question because I'm going to go slow today.
Kwa nini Mungu anatujaribu?
Why God tests us?
Maana bado tunasimama kujaribiwa na Mungu, ndio tunasimamia.
We're still talking about being tested by God.
Hatujaingia kwenye kipindi cha kujaribiwa na shetani.
We're not talking about being tempted by Satan yet.
Kwa nini Mungu anatujaribu?
Why does God test us?
Naona kidole kule mbele.
I see a hand at the back. She said he tests our faith.
Anatujaribu kwa kupima imani yetu.
He tests us to test our faith.
Na anaweza tupatia tena jibu ya pili.
Who can give the second answer?
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine mwenye na wazo tofauti na lile.
No one else.
Kwa nini Mungu anatujaribu? Tumesikia ya kwanza, anajaribu ku imani yetu.
Why does God test us? We heard the first answer. He tests our faith.
Haleluya.
Amen.
Imekuwa ni ulizo.
It's a question.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mchapie aliyejibia makofi.
Let us clap for the person that answered.
Amen.
Amen.
Na hata tuone kwa nini Mungu anatujaribu.
Let us see why God tests us.
Jibu ambalo ameleta ni jibu sahihi.
That she gave was the right answer.
Ya kwanza, Mungu anatujaribu ili apime imani yetu.
First off, He tests us to test our faith.
Haleluya.
Amen.
Mnaona mambo yote tunafanya hapa, tunamwabudu Mungu, tunamchezea, tunatoa sadaka zetu.
You see that everything that we here, Give our offerings.
Haleluya.
Amen.
Siona kama tunavifanya tuko na afya nzuri
We do all these things with good health.
Na hakuna mwenye na matatizo katikati yetu,
No one is struggling among us.
Na yakiwa ni ule udogo udogo, supervisor alinitukana,
And if there's if there's trouble, it's those little things, the troubles we face at work.
Haleluya.
Amen.
Ule udogo udogo.
Those little things.
Lakini Mungu akitaka kutupima kama kweli kweli tunayoyafanya tunampenda,
If God wants to see if the things that we do, because we love Him, He will allow temptation to come to you.
anaweza akaruhusu jaribu likupate. Haleluya.
Amen.
Ili aone kama katika jaribu lile utaendelea kumwamini na utaendelea kumtumikia, Utaendelea kusimama na yeye.
To see that if out of that temptation, you'll keep on having faith in Him and you'll keep on working for Him. You'll see if you will still stand with Him.
Haleluya.
Amen.
Maana katika mateso wengi wanamkimbia Mungu.
Through sorrow, a lot of people run from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo linaweza acha Mungu anatujaribu.
The second thing that allows God to test us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anaweza akakujaribu kupitisha ndani ya mateso wakati iko anakuandaa kuingia muhuduma.
God may test you challenges When He's preparing you for a ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna huduma ambayo Mungu iko anakuandalia,
There is a ministry that God is preparing for you.
Ama ulikuwa na huduma, Mungu anataka kukuinua viwango vingine, anaweza Akakubali kwanza upitie katika jaribu.
Or God wants to exalt you in your ministry. He will first Allow you to go through temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hawa watumishi walio hapa,
You know these servants of God.
Tukisema kila mtu aje kutupatia historia ya maisha yake,
If we tell each one of them to give us their life story, or you who are here,
ama nyinyi mnaozunguka hapa, tukisema kila mtu aje tupatia historia ya maisha yake, ushuhuda,
if we ask you to tell us your testimony, many will start crying.
wengi wataanja kulia na hatutapata mishwari ya kuwapangusa machozi, maana kuna mambo magumu na mazito watu
And will not have enough napkins to wipe their tears. Because they faced a lot of challenges in their lives.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatamani ukuwe mchungaji, Ni mzuri sana, Lakini jambo ambalo hawa wamelipitia kufika kwenye wamefika, kuna wakati wewe hauwezi weza kulipitia.
You may desire to be a pastor. It's good, yes. But what they went through to get to where they are, Maybe you won't be able to go through that thing.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatamani uingie mu viwango vingine vya huduma,
You may want to be in another level in your ministry.
Lakini njia ile ya kufikia kiwango kile saa zingine hautaweza kuivumilia.
But the path that you have to take, you may not come out of it alive.
Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiona Musa, Musa alikomaa katika nyumba ya Farao fasi ya furaha,
If you look into Moses' story, he grew up into a palace.
lakini Mungu Alikuwa anataka kumwingiza Musa katika kazi kubwa.
But God wanted to give him a great job.
Aliruhusu atoke katika nyumba ya Farao, mahali Musa alikuwa na kila kitu.
He allowed him to get out of Pharaoh's house Because Moses had everything.
Alienda miaka 40 katika jangwa kwenda kuchunga kondoo.
He went into a desert for 40 years as a shepherd.
Haleluya!
Amen.
Na kizazi cha Israeli hakikuwa kizazi chepesi.
And the Israelites were not
Inasema kilikuwa kizazi chenye shingo ngumu.
They were very hard-headed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Musa angelipata training, angeliweza kuongoza kizazi hiki.
And if Moses wasn't trained by God, he wouldn't have been able to lead them.
Haleluya.
Amen.
Hata vile nyinyi mlivyo hapa, Mungu anawezi kutamani awapatie tena huduma ingine kubwa.
The same way you are here, God May desire to give you a greater ministry.
Kwa mfano, awezi kupatia zawadi ya kuponya wagonjwa.
For example, He may give you a gift of healing the sick.
Waona gusa tu kilema anatingisika na analamuka anakimbia.
If you touch the lame, they just start walking.
Haleluya.
Amen.
Nagusa mgonjwa mwenye alikuwa mahututi, analamuka, anasimama, anatembea.
You touch a person who's on their deathbed, they wake up and they start walking.
Nagusa mgonjwa mwenye alikuwa mkoma, anapata uhai, anatembea, anasimama.
You touch a sick person, they gain life again.
Haleluya.
Amen.
Na kawaida ya mwanadamu, akiingia viwango vya juu, kiburi kinampata.
And man's nature is when they are in higher levels, they become prideful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine wanaanza kusema inaonekana hata wewe watumishi wachungaji hawana mafuta,
Some will start saying maybe the pastors are not anointed enough
kwa sababu ameona Mungu anaanza mtendesha matendo makubwa sana.
because God is using them.
Haleluya.
Amen.
Ili sasa yale yasikupate, Mungu anawezi kuruhusu upitie kwanja jaribu,
So for these things not to happen to you, God will allow you to go through temptations first To fix you.
akutengeneze. Ndio maana jaribu pia linaitwa training.
That's why temptations are called training.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaanza kukutrain
God will train you first.
na anawezi kuruhusu upitie hiyo muda mgumu.
And He will allow you to go through those challenging times.
Haleluya.
Amen.
Mungu anawezi tena kuachilia jaribu likupate wakati ameona ndani mwako muna kiburi, Hamuna kunyenyekea.
God may also allow you to when He sees pride in you. There's no humbleness.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna watumishi wengine akihubiri mzuri, akitabiri mzuri, akiimba mzuri, anaona kama yeye amewashinda wengine wote, anaona yeye ndiye ana mafuta, yeye ndiye ana power, yeye ndiye anastahili.
I know many servants of God, when he preaches well or prophesies, when they sing well, they see themselves themselves to be more anointed and they are more worthy.
Haleluya.
Amen.
Ili Mungu akufikishe viwango vile, anawezi kuruhusu kwanja jaribu likupate ili akutengeneze.
For God to allow you to those levels, He will allow you to go through temptation so He may fix you.
Haleluya.
Amen.
Na ni vizuri sana kuelewa mamida hiyo, ili muda kama na huyo ukifika, ujue ni muda gani uko ndani na ni namna gani unaweza ukaitoka naye.
And it's good for you to So when you go through that for you to understand your And how to come out of it.
Nakumbuka siku nilikuwa Afrika,
I remember when I was in Africa,
nilipitia changamoto kubwa sana, jaribu kubwa sana.
I went through a lot of challenges, big temptations.
Hapo nilikuwa sijakuwa hata mchungaji, nilikuwa ningali mzee.
That was before I was a pastor, I was just a church elder.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa mwaka wa 2008,
It was in 2008.
nikaneemika kwenda Canada.
I was graced enough to go to Canada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa bahati niliyoipata ya kwanza, ningelienda Canada nisingelikuja hapa na hamngeliniona,
And I was actually supposed to go to Canada, but I came here.
lakini Mungu alipendaka nikuwe na nyie.
But God wanted me to be here with you.
Haleluya.
Amen.
Mambo yote yakapita vizuri.
Everything went well.
Manabii wametabiri wakasema safari ya baraka ndio hii.
Prophets prophesied this is your journey.
Hata karibu nianje gawa na vitu.
I was about to give my things away.
Haleluya.
Amen.
Na ikakuwa ndani kibali cha ajabu sana.
And I had received
Kulikuwa watu wengi lakini wakachagua familia 10 tu.
We was
Hizi familia 10 wanaitwa Express Canada.
But they chose 10 families. They call them special.
Haleluya.
Amen.
Na tukafanya interview na kila kitu kwa mara moja.
We did all of the
Na wengine wakaanza kusafiri mara moja.
And some of us started traveling.
Na mimi nikabahatika mwale watu 10.
And those graced enough among those 10 people are also
Familia 10. Nikafanya interview kila kitu yote vizuri.
I took the interview and everything went well.
Nilipomaliza interview mambo yote yakasimama.
When I finished the interviews, everything stopped.
Namaliza interview, ule ofisa aniambie kitu.
When I finished the interviews, the person in the office did not tell me anything.
Amwambia mbele, nikamwambia, mbele tuanze, uliniambia nikishindwa utaniambia na nikipita utaniambia nimepita. Sasa sione jambo lote unasema.
Before I started, he told me that if you pass, I'll let you know. If you fail, I'll let you know.
Akaniambia subiri.
I stayed quiet. He just told me to wait.
Sasa nitajuaje
How will I know then
ya kwamba umenijibu? Maana hakuna jibu lolote sahihi.
if I pass because you have not given me an answer?
Akaniambia ulijuaje kama utafanya interview leo?
And then he said, "How did you know you'll take your interview today?"
Haleluya.
Amen.
Na mambo yote yakasimama hapo.
And everything stopped there.
Nafuatilia hakuna miaka 5.
I tried looking into it and I gained
Ndipo nikapata jibu ya kwamba Canada imekukataa.
And then after 5 years, they gave me an answer that Canada rejected me.
Haleluya.
Amen.
Na hapo niko niliitisha nabii.
And that's where I called the prophet.
Kuja unieleze.
I was like, "Come and tell me the thing you prophesied."
Nilishaitisha nabii nikamwikalisha kabisa sasa.
I once called the
Uniambie, maana anajua anapata shida kwa muda kama huu.
And asked them to explain to me their prophecy.
Akasema tuombe Mungu. Mungu akasema mimi kwa muda wangu na nikutafutia nchi nitakubeba.
They said, "Let's pray to God." God said, "On my time, I found a country for you and I'll take you there."
Haleluya.
Amen.
Nikaendelea kuomba, lakini nimekata matumaini.
I kept on praying, but I had lost hope.
Alafu Mungu akaniambia kwa nini amekataa kunisafirisha.
Then God told me why He did not allow me to travel.
Na kwa mambo yale aliyoniambia, jambo la kwanza lilikuwa ni hili, ndio ningana nakumbuka sana.
And for those reasons that He told me, the first reason is what I just remembered.
Ningelikuacha usafiri, ungefika Canada ungeachana na mke wako.
He said if I had allowed you to go to Canada, you would have divorced your wife.
Haleluya.
Amen.
Hata unajiuliza mbona tuko sawa hivi, ninawezi nikatokeaje, ninawezi nikaanzaje?
And then I asked myself, me and my wife, we love each other. How would I have divorced her?
Lakini Mungu anaona kwenye hawezi ukaona.
But God sees where you do not see.
Haleluya.
Amen.
Hata sijui kama nani angekorofisha mwenzake.
I don't know who would have brought confusion, but I think she's the one who would have brought confusion between us.
Nafikiri yeye ndiye angenikorofisha. Haleluya.
Amen.
Nikiwauliza mtasema ni wewe msungekorofishana.
If I ask you would say, no, it's you, man.
Sinajua tu wamama wanatetea, wanawateteaka tu.
You know, people always defend the woman.
Haleluya.
Amen.
Kweli na mazingira ya Canada hayakukuwa mazuri nilipotafakari, maana huko ndiko kuna familia yangu mingi na wote walishakatala kuokoka, waje okoka.
It's true, because when I thought about it, I realized that the environment in Canada wasn't well. And all of my family members had refused to be saved.
Haleluya.
Amen.
Mahali kunakuwa kuachana, hakuna tena kazi ya Mungu, hakuna huduma.
The reason why we were divorced is because there was no ministry there.
Na Mungu alikuwa ameniahidi kama unaenda kufanya kazi Ulaya kushindia kazi nilifanyaka hapa, na nitakutumikisha kiajabu kuliko vile nikutumikishaka hapa.
And God had promised me that wherever I may go, He will use me more than He's using me.
Haleluya!
Amen.
Kwanza nasemaka sijafanya kazi, maana sijafikia kiwango cha Afrika.
Then I say I haven't done anything here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutoka hapa nikaanza sasa kukanyagwa, kukanyagwa ile ya kweli kweli.
And from there, I started being stepped on.
Haleluya!
Amen.
Nikapitia hali ngumu, hali ikaendelea kuwa ngumu sana, mbaya zaidi.
I went through a lot of challenges and things got worse.
Nikaona hata kuna hatari ya kuachana na Mungu.
And I saw that there was some kind of reasons to why I would have left God.
Nikamwambia Mungu,
I told God,
tokea sasa
from now on,
nakuomba vitu hivi vikuwa viwili ama vitatu,
I'll ask of you two to three things.
unisaidie, uniwezeshe kufanya kazi yako, nisikuache.
Help me to enable me to do your work without leaving you or forsaking you.
Ya pili, mambo ya ukimbizi naachana nayo.
The second thing, I'm going to stop being a refugee.
Umeniahidi utanisafirisha kwa njia ambayo wewe unajua.
You promised me that I will travel in a way that you know.
Maana aliniweka imani ya kusema hata hiyo ni siari nafunga, Mungu ana njia elfu za kunifikisha Ulaya.
Because he gave me the faith that even if I'm rejected in Canada, he will give me other ways to go to Europe.
Nikasema ya tatu, unisaidie tupate mkate wa kila siku, kwamba wapate chakula.
I said the third thing I'm going to ask of you, help me to have our daily bread.
Haleluya!
Amen.
Na ikakuwa decision, nikakamatana na kazi ya Mungu.
And that was my decision. I started working for God.
Mvua inyeshe isinyeshe, nipate usafiri nisiupate, naenda kutumikia Mungu.
It rained, whether it rained or not, whether I had transportation or not, I went and worked for God.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa na kashakoshi moja ya kazi moja, mnabii akafunuliwa, kaniambia Mungu anajua kale kashakoshi ka mtumishi.
I used to have a bag, and the prophet of God said that God knows your bag.
Eti alikaona mu maono niko napanda milima na kale kashakoshi.
The servant of God saw me in the vision climbing a mountain with that bag.
Kalikuwa nakuwaka na Biblia yangu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu alikuwa ameniandalia kazi kubwa, na bado alikuwa ameona sijastahili.
God had prepared a great vessel for me. And he saw that I was not worthy yet.
Haleluya!
Amen.
Niliwaza kose ni mwaka moja ama miaka 2, lakini ilienda miaka 7.
Maybe I thought it would only take 1 year or two, but it took 7 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema nasimamisha kichwa kinakanyagwa, bado haujaenea.
I would stand and try to do things, but God was saying, you're not ready.
Haleluya!
Amen.
Bado nikakanyagwa kweli kweli.
He was still stepping on me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakuingiza ndani ya majaribu, anakuwekea na muda.
When God allows you to be tested, He also puts a timer for you.
Haleluya!
Amen.
Anakuwekea muda ya training ambayo ule muda hauwezi ukayavuka.
He puts a timer for your training where you cannot go over that time.
Haleluya!
Amen.
Hata waombaji waombe namna gani, hata manabii watabiri namna gani, hata upande milima namna gani, huyo muda kama hujatimia hautoke hapo.
It does not matter how much intercessors pray or how much they prophesy, even if you climb mountains, if that time has not yet finished, you will not leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nawaambia wandugu wapendwa, Mungu
And that is why I'm telling you, brethren, Stepping on you.
Utakanyangwa kweli kweli.
You'll be stepped on truly.
Haleluya!
Amen.
Utakanyangwa kweli kweli,
You'll be stepped on.
bali unyenyekee.
You have to be humble.
Haleluya!
Amen.
Na watu wengi hawataki kunyenyekea.
And a lot of people do not want to be humble.
Jambo la nne, Mungu anaweza akakujaribu wakati anataka kukuingiza kumiliki vitu vikubwa.
The fourth thing, God may test you when He's preparing you to rule over great things.
Haleluya!
Amen.
Si munaona hapa munatulia,
You see, you're calm here.
kuna viwango ambavyo hamujavifikia.
There are levels that you have not reached just yet.
Kuna viwango vile mnawezi mkavifikia na kanisa hili mnalisahau.
There are levels that you may reach to and you forget the church.
Na sijue ni nani amemroga mwanadamu.
And I do not who bewitched
Kila mara mwanadamu akiinuliwa, kitu ya kwanza anasahau Mungu.
But every time a man is lifted, they forget God.
Haleluya,
Amen.
anasahau Mungu.
They forsake God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili ndilo tatizo liliacha Nebukadneza ameenda ndani ya pori kukula majani miaka 7.
This is why God allowed the King Nebuchadnezzar to eat grass for 7 years.
Wakati Mungu alipomuinua, Babeli ikajengwa.
When God And Babylon
Biblia inasema Nebukadneza alikuwa akitembea katika nyumba ya kifalme, aliona vitu vya fahari, aliona mambo makubwa ambayo yamefanyika.
the Bible said he was walking in his palace and he saw valuable things. He saw great things that he had done.
Nebukadneza akasema, Babeli imejengwa kwa nguvu zangu na vyote ni nguvu zangu.
And then he said to himself, Babel is built by my power, and it's in all in my power.
Mungu akasema, tangu leo ufalme kuondolewa, unaingia porini kula majani kama ng'ombe.
And then God said, from now on, this kingdom, you will leave this kingdom and you will eat grass like a.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niwaambia kila siku Mungu abamkaramuki yake.
I tell you every day, you should not exalt yourself in front of God.
Kama amekuita kumtumikie kikweli kweli, usifanye ujanja.
If he called you to work for him, work for him in spirit and in truth.
Mimi nilishawaambia usiige mwenzako.
Don't try to be like someone else.
Haleluya!
Amen.
Kila mmoja na vile amekutana na Mungu, kila mmoja na vile ameitwa.
Each person have their own way of their calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nebukadneza alikanyangwa sawa sawa miaka 7.
This king was stepped on for 7 years.
Haleluya!
Amen.
Iko porini aliyekuwa mfalme.
He was in the jungle, but he was a king before that.
Na kuna kitu napataka, hiyo kitu katika nyama, hiyo homoni iko katika nyama ambaye ikikupata mawazo yako yote na akili yako zinakuwa za kuishi porini.
There's this thing that's found in animals that when it happens to you, your thoughts just send you to live in a forest.
Ndio maana hata ukitoa nyama porini unaileta mjini na unasema kanyama kanateseka, unakahifadhi vizuri, unakatia ndani ya nyumba,
That is why when you take an animal from a forest and you bring it to the city, and you say, this animal is struggling in the forest, let me put it in my house.
unakalalisha na kitanda,
You put it on the bed, you take care of it in your house.
hapo ndipo unakatesa tena zaidi.
You're actually making it suffer even more.
Kupitia kitu ile nyama inajisikia furaha wakati iko ndani ya pori.
Because of that, the animals feel more joyful in their forest.
Nimesahau ile jina, nitawaletea ile, nitafanya utafiti niwaletee ile jina.
I forgot the name. I'll look for it and bring it to you.
Na ndio kitu limpata Nebukadneza.
And this is what happened to the king.
Hata Nebukadneza wangemleta wamutie ndani ya nyumba, angelikimbia tena mpori.
If they had brought him back in the palace, he would have ran back into the forest.
Bali kikupata hauishi ndani ya nyumba, hauishi ndani ya watu.
Because when it happens to you, you can't live among people anymore.
Haleluya.
Amen.
Kula alikula majani.
He ate grass.
Mimi nasema kisha miaka 7 ndipo akili murudi.
The Bible says after 7 years, he regained his consciousness.
Haleluya.
Amen.
Nebukadneza alitukuza Mungu.
And then he exalted God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali Mungu akunyenyekeze.
Do not wait for God to humble you.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anaenda kuingiza viwango vipato vikubwa,
When God is about to put you in another level,
unaweza ukapitia jaribu.
you may go through temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wengi wakiingia viwango vikuu vya juu wanapatwa na kiburi na majivuno.
Because when many are exalted, they become prideful and they become arrogant.
Haleluya.
Amen.
Ili usijivune na usipate kiburi na ubaki kumtukuza Mungu, anakupitisha kwenye ndani ya jaribu ili akunyenyekeze.
For you not to be arrogant and for you to praise God, He will first put you through fire so He can humble you.
Haleluya.
Amen.
Na kila mara unapofikia kiwango hiki, kuna wakati mara mingi unaitishwa kuleta Isaka.
And when you get to this level, you may
Isaka.
be called to give an offering like Isaac.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi wamebakia viwango vile vile kwa sababu wakati wa kutoa Isaka Umefunga masikio.
And many are on the same levels Because when you're asked to give a sacrifice, you close your ears.
Haleluya.
Amen.
Na wakati wa kutoa Isaka unaambiwa ni muda wa kutoa Isaka wako.
And when it's time for you to give your sacrifice, you're being told it's time for you to give your Isaac.
Na watu wengine wameifanya business, kila kidogo toa Isaka, shida kidogo toa Isaka.
And a lot of people did businesses. And when they tell you to give your sacrifice, every time, you're called sometimes to give your sacrifice.
Haleluya. Isaka anaitishwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Isaka anaitishwa, hauendake shauri na mtu.
And when You do not go and ask for advice.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ama kuna mahali Biblia inasema Ibrahimu akaenda kuomba shauri kwa Sara.
There's no place in the Bible where Ibrahim went to ask for advice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati Isaka anaitishwa ndio wakati unaenda kuambiwa mzee, kichwa chako kimecheza wala bado kinafanya vizuri.
Because when you meet that is when you Are you okay? Are you insane or you're okay?
Haleluya!
Amen.
Wewe ni mgonjwa ama ukachanganyikiwa.
Are you mentally ill or you're okay?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Isaka wako anaweza kuwa ni gari lako nzuri ambalo unalitaka.
Your sacrifice may be your car.
Isaka wako anaweza kuwa ni nyumba nzuri ambayo umenunua.
Your sacrifice may be your good looking house.
Haleluya. Umepiga magoti, umeomba, umelia, Mungu anakubariki kwa jasho kubwa.
You knelt down and cried to God. And then God blesses you.
Akisha kubariki anasema nini?
After He blesses you, he'll ask you to give it to Him.
Nipatie nyumba hii.
Give me the house I just gave you.
Haleluya.
Amen.
Umetumika kazi ya usiku na mchana ununue gari, umepata gari lako nzuri, kisha mateso.
Day and night. And now you have this car.
Mungu anakuambia toa kwa kanisa.
After suffering, God will ask you to give it back to Him.
Haleluya.
Amen.
Toa gari kwa kanisa.
Give that car to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati wengi wanasikia sauti hii, anajiuliza nimechanganyikiwa ama bado ningali sawa.
And when many hear
Haujachanganyikiwa, lakini ni muda wa kutoa Isaka.
But it's time for you to give your sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe. Na muda hiyo uombake shauri, maana ukiomba shauri watakuvunja moyo.
And when it's that time, do not ask for advice. Because if you do, they will discourage you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati Ibrahimu alienda na Isaka, kulikuwa na wale vijana walikuwa wanasaidiaga kubeba miti kuni wakati wanaenda kutoa sadaka.
The Bible says, he had young men who when he went to give his sacrifice.
Haleluya!
Amen.
Nao walikuwa wanajiuliza, mbona tuko na makuni na tunaelekea kwenye madhabahu, kondoo iko wapi?
Where is the sheep?
Haleluya!
Amen.
Kinachomaanisha kwamba Ibrahimu aliwaficha.
This means that Abraham did not tell them anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine aliwaambia kondoo ni Isaka, wangekimbia mbio kuambia Sara.
Maybe if he had told them that Isaac was the sacrifice, they would have went and told his wife.
Haleluya!
Amen.
Na leo tungelikuwa tuko najifunza Sara mpiga teke, hatungelijifunza Sara mke wa Ibrahimu.
We'll be learning about how Sarah had fought her husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Isaka yeye pia akamwambia, tunaisha fanya madhabahu, sasa kondoo iko wapi?
Told his father, we already prepared the altar. Where is the sheep?
Mungu atajiletea kondoo.
His dad told him God will provide.
Saa zingine Isaka naye angeanja mbio ile saa.
Maybe if Isaac had known, he would have ran away too.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usicheze kwa mama na mtoto.
Do not play between a mother and her child.
Haleluya.
Amen.
Si Sara ndiye aliambia bwana yake ende kwa kijakazi?
Sarah told her husband to go mate with.
Tena Sara ndiye anaambia bwana yake Ibrahimu, fukuza kijakazi na yule mtoto wake, maana hawatarithi na mtoto wangu.
And then she told her husband, kick away that maid and her son, because they won't live with my son.
Mumisri hawezi kurithi na murisi. Haleluya.
Amen.
Hata Ibrahimu akashangaa na akahuzunika sana.
Even Abraham was surprised. He was filled with sorrow.
Imagine kuambia ufukuze mtoto wako
Imagine your wife telling you to kick away your son
na mke wako. Siku ile kulikuwa ya kudezime biro, watu walikuwa hata wanamke 10 kwa 12 ni sawa, haiko sawa leo.
and your mistress. People used to have 10 wives and 20 and it was okay. Not like Today is just one.
Leo ni moja. Haleluya.
Amen.
Kijakazi alikuwa kabisa mke wa Ibrahimu, Ismaili alikuwa mtoto wake, lakini anamwambia fukuza.
The maid had become Abraham's wife, but Sarah told him to kick her away.
Wakati Ibrahimu angali na sita sita, Mungu anakuja anamwambia Ibrahimu, fanya vile Sara amekwambia.
When Abraham was hesitating, God told Abraham, do as your wife told you.
Kwa sijui kama jali Mungu anapenda wanawake sana.
I don't know why God liked women a lot.
Mungu anawapenda sana.
Or he finds favor in them. God finds favor in women.
Hallelujah. Ibrahimu anabakia yeye mwenyewe,
Abraham stayed by himself.
Fukuza,
He had no one to defend him. Even God told him to kick away the woman.
Lakini tambariki.
But I will bless her.
Haleluya.
Amen.
Tumalize haka kipindi ka kwanja, tugeuka pili kazi tunaenda kumalizia.
Let us finish this first section, and then we'll talk about the second section.
Tusome Wakorinto wa pili 7 na 8, yeah, na 9.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwe wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Amen.
Amen. Nimeona wengi wako wanaandika na mwaliandika.
I saw a lot of people And the
Tumesema ya kwamba Mungu anatujaribu kwa kupima imani yetu.
We said that God tests us.
Na la tatu
And the third thing,
tukasema ya kwamba
we said that
kwa kuvunja kiburi.
To break our pride.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi katika huduma, Unajiona wewe unafaa, twende kwa maombi hautaki,
Pride in ministry. You see that you're the only one who's able to. They ask you to go to maombi, you don't want to.
twende kwa upende wa mama hautaki.
Let's go to visit others, you don't want to.
Haleluya.
Amen.
Na kiburi ni mingi sana, Kila kitu kinakutenga kufanya kazi ya Mungu.
And it's a lot of pride. Anything that stops you from working for God.
Na tukasema ya nne, anataka kutoa mahali huko kupeleka mahali pengine, kukurithisha vitu vikubwa.
And we said the fourth thing, he wants you to take you from one level to another, To give you greater things.
Haleluya.
Amen.
Mungu anawezi kukubali jaribu likupate.
God will allow you to be We said that some of it is training.
Tukasema na ingine ni training. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ilikuwa ni mtumishi wa Mungu Paulo ambao tunatoka kusoma hapa sasa hivi.
This was a servant of God who we just finished reading about.
Kila mmoja anajua Paulo.
Each person knows Paul was called by God.
Paulo aliitwa na Mungu na alipewa huduma zilizokuwa huduma za ajabu sana.
And he was given great ministry.
Haleluya!
Amen.
Neema Paulo aliyokuwa nayo ilikuwa neema ya tofauti.
The grace that he had was very different.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Paulo ambaye alipelekwa mbinguni, akaonyeshwa mbingu za kwanza, za pili na za tatu.
This is Paul who was taken shown the first
Hawa mara nyingi wanasemaka mbingu ya tatu ndipo Mungu anapatikana, lakini Paulo alipelekwa kule kote.
And they said that God is in the third heaven. But Paul was taken to the Praise
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo mahali alikuwa anapita, hata kivuli chake vilema vinatembea, wagonjwa wanasimama, wanatembea.
This Paul His shadow to heal people. Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu walikuwa wanakuja na vitambaa, wakigusisha tu wa Paulo hivi wakina Petro, wanaenda wanaweka kwa wagonjwa, hata mgonjwa alikuwa mkoma anasimama na anaanza kutembea.
People would come with His handkerchief And the sick Sick people would be healed.
Haleluya!
Amen.
Hizi zilikuwa nguvu za ajabu sana.
These were great powers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilifika wakati Paulo anapatwa na ugonjwa, ndio ambaye anasema amepigwa muba ndani ya mwili wake na wajumbe wa shetani.
Get to the point where Paul was very ill. This is what he's saying. He had a thorn in his body by the messenger of Satan.
Mungu aliachilia shetani amupige Paulo mwiba.
God allowed Satan to hit Paul with a thorn.
Haleluya!
Amen.
Na Paulo aliomba.
And Paul prayed.
Biblia inasema aliomba mara ya kwanza, aliomba mara ya pili, aliomba mara ya tatu.
The Bible said he prayed. Prayed the second Prayed the third time.
Mungu akasema neema yangu inakutosha.
God said, "My grace is sufficient to you."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Paulo anasema ile muba ilisababisha ili asijisifu inayopita kiwango.
And God said, That thorn allowed him not to praise himself.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma na kazi Mungu alizozipatia Paulo zingemletea kujisifu.
Ministry and the works that God gave to Paul, it would have given him to praise himself.
Angalisho sana usijisifu.
Be careful so you won't exalt yourself.
Hata Mungu amekupa huduma ya namna gani usijisifu.
Even if God has given you ministry, do not exalt yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatumika na wanyenyekevu.
God works with
Mungu anajitukuza katika vitu vidhaifu.
He exalts himself in the humble things.
Haleluya.
Amen.
Unajinyenyekeza, wakati unaona wewe haufai, wakati unaona wewe hauko kitu.
When you humble When you see that you're not When you see that you're nothing.
Haleluya.
Amen.
Umepingwa, umetukanwa, unasema nitasimama na Mungu.
You've been abused. But you say, I will stand firm with God. They've looked down on you.
Wamekudharau, unasema nitasimama na Mungu.
You say, I will stand with God.
Haleluya.
Amen.
Kijinua, Mungu anaweza ikaachilia tatizo likupate.
If you exalt yourself, God will allow troubles to come to you.
Na hii ilikuwa jaribu sana kwa Paulo.
And this thorn was a temptation for Paul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, wakati Mungu anajaribu mwanadamu, Mungu anajificha.
The second thing, when God tests a man, he hides himself.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapokuwa kwenye kipindi chako cha kujaribiwa,
When you are in your testing season,
Mungu anafichama.
God hides himself.
Na hapa ndiko mwanadamu anaanza sasa maswali.
This is where a man starts questioning himself.
Haleluya!
Amen.
Hivi Mungu uko ama haukuwake?
God, do you exist or you do not exist?
Na kama uko, unanijua ama haunijue?
And if you exist, do you know me or you don't know me?
Na kama unanijua, unanisikiaka wala haunisikiake?
You know me, do you hear me or you don't hear me?
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati jaribu limewaka moto,
When temptations are firing up on you, you climb mountains.
unapanda mlimani, siku 3 za maombi, ukishuka unakuta jaribu liko pale na kutazama hivi.
3 days of prayer. When you come down from the mountains, you found the temptation staring at you.
Haleluya, haliondoke.
Amen. It does not leave.
Unasema ngoja nifanye siku 7, unaenda siku 7, unashuka tena kwenye mlima, unakuta bado liko pale na kutazama tu.
You say, let me do 7 days of fasting. You go for 7 days. Come down from the mountain. You still find that temptation staring at you.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda siku 21, unaona 21, ukishuka unakutana lina kutazama, ndipo limekuwa sana kubwa sana zaidi.
And then you go for 21 days. You go for 21 days. After coming down, you still find that temptation there. And then it gets worse. The more you pray, the worse the temptation is.
Haleluya. Hapa ndiko maswali ya mwanadamu yanaanza, na hapa ndiko wengine wengi wanavunjikiaka moyo, na hapa ndiko wengine wengi wanaachanaka na Mungu, na hapa ndiko wengine wengi wanageukiaka ushirikina.
And then you start wondering and asking yourself. And then this is where many fail. This is where many leave God. This is where many look face to sin.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndiko kuna kuwaka matatizo.
This is where we face a lot of challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndiko watumishi wanapataka shida.
This is where servants of God face troubles.
Haleluya.
Amen.
Wanaitwa watumishi wenye hawana mafuta
They're called ministers or servants of God with no anointing because they pray for that trouble.
kwa sababu tatizo wameliombea, wameliombea, lakini ni lile lile tu, halitoke hapo.
They pray for it. But it's still there. It does not leave.
Hapa ndiko wanabii wanaitiwaka wanabii wa uongo.
This is where prophets are called false prophets.
Hawa manabii wanakati wa mwisho hawa.
These prophets, amen, they prophesied, but the temptation is still there.
Haleluya. Wametabiri, liko hapo hapo, halitoke.
It does not leave.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa ndipo watu wanaendaka safari, wakisikia mtumishi fulani alisimamisha kilema kikatembea, anafunga safari, njole Kentucky, njole California.
This is where many start the journey. When they hear that this servant of God, they start changing churches.
Unakutana mtu alitoka hapa anaenda California juu ya kuombewa, na unajiuliza hivi hapa baombake ama Mungu abasiki yake?
You find people going California just to be prayed for. You start asking yourself, don't God hear their own prophet?
Haleluya.
Amen.
Na ukiona mambo kama ile, jibu ni jaribu limewaka moto,
And when you see these things, just know that the temptation is firing up.
iko ndani ya moto.
They are in fire.
Lakini ngoja nikwambie, Mungu yeye mwenyewe akasema, hata ukiwa ndani ya moto niko pamoja na wewe, moto hautakuchoma.
But let me tell you this. God himself has He said, even when you're in fire, I am with you. Fire will not burn you.
Hata ukikuwa ndani ya maji ya kugharikisha, niko na wewe, maji hayatakupeleka.
Even if you be in water, I am with you. Water will not swallow you.
Haleluya!
Amen.
Katika jaribu simama na Mungu.
In temptation, stand with your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa ndiko wengi wanaenda kutana na manabii wa uongo, watumishi wa uongo, wanaanguka ndani ya shida.
This is where many face false prophets, false servants of God, and they fall into trouble.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nimewaambia ni vizuri kujua ni muda gani uko ndani na ni tatizo gani uko unalipitia, litakusaidia kusimama.
That is why I tell you, it is good for you to know in your season and what kind of trouble you're facing. It will help you to stand.
Haleluya!
Amen.
Kulikuwa mtu mmoja na mke wake.
There was one person with his wife.
Jaribu linawapata.
They faced challenges or temptations.
Haleluya.
Amen.
Kwenda kukanisa kuomba hakuna.
They went to church and prayed, but nothing changed.
Kwenda kuwatumishi bongo ya.
They went to servants of God, nothing changed.
Haleluya.
Amen.
Mwisho wakakamata mchungaji.
And then after they took a servant of God,
Mama, Mungu akubariki. Unakuwa na maono, Mungu akuwa nakubariki tu. Pia kama amepata kifukutu. Haleluya.
Amen.
Kumbe wanaomba kumchungaji tapeli.
They went to a fake pastor
Juu ya tatizo.
because of their problem.
Bwana kama tule mchungaji basi kama njoo vyote.
They say they took everything to the pastor.
Wanaanza kosa kama basi wako nalala tena kwa mchungaji.
They thought of sleeping at his house too.
Haleluya.
Amen.
Alitatoka.
But the temptation was still there.
Maana ni muda umewekewa.
Because they had a timer set by God.
Na ule muda kama hauyaisha uko pale pale tu unakanyangwa, unakanyangwa, lazima utengenezwe sawasawa.
And if that time has not reached, you will stay in that temptation and be stepped on. God has to mold you and fix you well.
Haleluya.
Amen.
Mwisho bwana anaanza kuwa anaacha tu basi uende tu.
And then in the end, the man just told his wife, "You just go to the pastor. I won't go with you."
Haleluya.
Amen.
Bibi anakamata mchungaji basi kama njoo vyote basi.
The woman would go to the pastor by herself.
Hata maliza lile shida.
She won't finish the problem.
Mchungaji mwata kwambia nitakuombea jaribu la kujaribiwa na Mungu liondoke haiko.
If a pastor tells you, I will pray for you so the temptations by God will go away, it's not true.
Haleluya.
Amen.
Na watu waliumia.
And these people were hurt.
Mahali ilifika mwisho, yule mchungaji akamfanya yule mwanamke kuwa mke wake.
In the end, that pastor made that wife to be his wife.
Na jaribu alikuondoka.
And the temptation did not go away.
Haleluya.
Amen.
Na ilifika siku moja mke akazaa mtoto kijana.
It came a day, the wife gave birth to a son.
Bwana haya zalaa kijana kwa maisha yake. Na mnajua kwa sehemu ya Kongo kama hujazala kijana, wanaona kama wewe azalaka.
The man, her husband, never gave birth to a son. And when people see that you haven't given birth to a son, they say you don't have children.
Lakini mimi nauita ujinga mkubwa sana, maana kila mtoto ni baraka, hata wasichana hata vijana wote ni baraka.
But I call that stupidity because even girls, even daughters are blessings.
Haleluya.
Amen.
Kwanja mama pale ya Manase alikuwa anazala vijana peke yake, alikuwa analia pate kasichana pate msichana.
Starting from Mama Manasseh, she only gave birth to sons. She used to cry that she wanted a daughter.
Mungu alimpa Dina sasa. Ndio unamuona kila siku iko anacheka na kwa iko anacheka kila siku.
And then God gave her a daughter. That is why she's smiling every time.
Lakini wengine wote ni wa vijana.
But all of her kids are sons.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanazala wa vijana leo.
Some give birth to sons.
Nataka msika.
They say, I want a daughter.
Wengine wanazala kama msika peke yake nataka. Sasa watoto wote ni baraka.
Those who give birth to daughters, they want a son. Now I will tell you that every child is a blessing.
Haleluya.
Amen.
Sasa inafika wakati hawakujua.
So you got to the point. They did not know.
Hawakujua.
They were unaware.
Mama ana mtoto, mama anazaa. Hawakujua maisha inaendelea tu.
The woman gave birth to a son, and the life kept going.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Bwana anasema ule mchungaji tapeli
And the one day, the husband went to the pastor, to the fake pastor.
anasema siwezi endelea kuteseka hivi na nishazala mtoto kijana kule nje, lazima mtoto wangu nimgomboe.
The fake pastor said, I won't keep struggling knowing that I have a son outside. I have to bring my son to me.
Haleluya.
Amen.
Anaitisha kikao na wanaenda kule.
He called a meeting.
Shida yako ni gani mtoto? Mtoto amefanya nini mtoto?
They asked him, what's the problem? He said, a child.
Mtoto amefanya nini mtoto?
They asked him, what's wrong with the child? He just kept on saying, a child, a child.
Mtoto yangu.
My child.
Haleluya.
Amen.
Aibu.
It was a shame.
Kasema tuende kufanya DNA.
They said, let's go do a DNA test.
Kenda DNA, wakutana mtoto si wake.
They went to DNA test. The husband found out the son is not his.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana akasema siwezi nikakaa tena na huyu mke, maana tayari siri imetoka ya kwamba nilikuwa nawaza ni maombi, kumbe ni mke na mume.
But the husband said, I can't stay with this woman anymore because the secret has came out that I thought they were just praying whole time they had become husband and wife.
Haleluya.
Amen.
Unajua Biblia inasema ya kwamba aibu ya uzinzi inakaa mpaka siku za kufaka.
You know, the Bible says that the shame of,
Ndio maana mkimbie ile aibu.
that's why we should run away from fornication.
Niliona kama ni Mungu alitafuta tu kumwaibisha.
I saw that it was God who wanted to put her to shame.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa kifupi, watu wanaanguka mu watu wabaya.
So in summary, people fall into the wrong hands.
Haleluya.
Amen.
Na kila kitu nawezi kuombwa pale utapana kwa sababu ya tatizo, lakini tumainia Mungu.
And everything that they require, you'll give it to you will give it to them.
Ayubu 23:8 mpaka wa 9.
Verse 8 through 9.
Mstari wa 8 unasema, tazama, naenda mbele, wala hayuko, narudi nyuma, lakini siwezi kumwona. Na mkono wa kushoto Afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume, hata nisimwone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiki ni kitabu cha Ayubu.
This is the book of Job.
Ayubu ambaye alipitia majaribu makali, vile nyinyi wenyewe mnavyojua.
Went through hard temptation. Like how you know it.
Haleluya!
Amen.
Ayubu alipitia mateso makali, yalikuwa majaribu makali.
Job went through a lot of temptation. He faced great temptation.
Alafu ikafika wakati Ayubu alianza kutafuta Mungu, lakini Mungu alikuwa amejificha, hamuone.
He reached to a point where he started God had hid from him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Ayubu anasema nalienda kwenye mkono wa kushoto nikidhani nitamkuta kule, lakini sikumuona.
I go to the right thinking I'll find him there. But I did not find him I went I found him, but God was
Nikaenda tena nyuma, nikaona namkuta kule, sikumuona. Nikaenda kwenye mkono ya kulia, kwa sababu ndiko anafanyiaka kazi, lakini sikumuona.
I went to the right. Because that's where God works. But I did not find him there.
Hata amejificha nisiweze kumuona.
He hid from me so that I won't see his face.
Haleluya!
Amen.
Mungu anajificha wakati wa majaribu.
God hides himself when you're being tested.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo yeye mwenyewe alipitia majaribu makali sana, lakini kwenye msalaba mbingu zilinyamaza kimya.
Jesus himself went through great testing. But on the cross, the heavens were quiet.
Haleluya!
Amen.
Wakati alilia Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu kwa nini umeniacha?
My God, my God, Why have you forsaken me?
Mbingu zilinyamaza.
The heavens were quiet.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu kikombe kilikuwa kimepimwa, lazima akinywe chote akimaliza.
Because the cup was being tested. He had to drink the cup and finish.
Angelikunywa nusu, hakungelikuwa ondoleo la dhambi.
If only he had drinking half, it would have been still.
Haleluya! Angelipigwa tu, anamwambia sasa amepigwa, mwachilie aende.
They would have crucified him and then just let him go.
Kama leo tungali wafungwa.
We would have been still slaves.
Angeliingia kumsalaba, anasema sasa mshushe aende.
If they put him on the cross and told him to go, we would have been still slaves to sin.
Tungali wafungwa. Haleluya! Ilibidi kikombe akinywe akimaliza.
He had to finish his cup.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mmoja akambebea vijana wake wawili.
One woman took
Yesu akawaambia, akasema mmoja akae mkono wa kuume, mwingine wa kushoto.
Jesus said, put one on the right and the other on the left.
Yesu akamwambia hawataweza kukinywea kikombe changu.
Jesus said that they're not able to drink from my cup.
Haleluya!
Amen.
Kilikuwa kimepimwa.
Because it was already measured.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Majaribu tunayaita pia kikombe.
The temptations are sometimes called cups.
Kikombe chako kinakuwa kimepimwa. Haleluya.
Measured just for you.
Na wakati unakinywa kikombe chako, hata marafiki wanaweza wakakukimbia.
And when you drink from your cup, even friends may run away from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko njiani ukikutana na mtu, watu wanaanza kuweka ule mama, ukikutana naye shida zake hazisha, anaanza eleza mpaka unasahau na njia.
You are on the path, they start running They say, She has a lot of challenges in her life.
Haleluya.
Amen.
Watu wakikona ule mama hivi tena alilala njala, wanakata njia.
People will see you and run from you. They say, ah, that woman, she probably did not eat at night. Then they run from you.
Haleluya.
Amen.
Hata marafiki wanakukimbia.
Even your friends run from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na muda yule Mungu anakuwa iko anakuandalia meza.
And in that season, God is preparing
Utajifunza juu ya meza, nitawafundisha juu ya ile.
God is preparing a Amen.
Haleluya. Ayubu alitafuta Mungu.
Job sought for God.
Kwenda kuume sikumuona, kushoto sikumuona.
He went to the right, did not find him. He went to the left, did not find him.
Hayo ni maombi.
Are those prayers?
Haleluya.
Amen.
Iko naomba lakini hakumuona.
He was praying, but he did not see God.
Mungu amejificha.
God had hid from him.
Mbingu zimenyamaza.
The heavens were quiet.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia wakati unapojaribiwa unakuwa ndani ya mtihani, na katika mtihani unakuwa kuulizwa maswali na kujibu maswali, na ukishindwa mtihani unafeli.
This is why I told you, when you're being tested, you are in a test. And when you take this test, you're being asked questions. You have to answer those questions. And when you take the test and you fail.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana wengi majaribu yao hayaishi, wengi hawaivuki hatua kwa hatua, maana wanafeli ndani ya majaribu, na ukifeli unarudilia tena.
Because a lot of do not go to another level. Because they fail the temptations. You fail your test, you retake
Kama ilikuwa miaka 5 unarudilia tena ile miaka 5.
Take those 5 years again.
Haleluya!
Amen.
Na kama utakufa ngali vile, utakufa ndani ya matatizo.
If you die in that testing, you will die into those challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka twende pale pale tu kwa Ayubu.
I want us to read
Munisomee 10 na njoo tunamalizia.
Read verse 10.
Nawaza msomaji wetu hajatoka pale. Ayubu 23.
Job 23,
Nisomee 10 na 12.
verse 10 to 12.
Haleluya. Au 23 10 12. Na njoo tunaenda kufungia.
Lakini yeye aijua njia niendayo, akisha Kunijaribu, nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Njia yake nimeishika, wala sikumkenyeuka. 12 nasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ayubu katika mtihani, Ayubu katika maswali, Ayubu anaanza kujibu maswali.
Job in his test, Job in his Answering the question.
Haleluya.
Amen.
Ayubu anasema nini?
Job said,
Hata kama nimeenda kushoto sikumuona, hata kama nimerudi nyuma sikumuona, hata kama nimeenda kuume sikumuona, lakini anazijua njia zangu.
even if I went to the right I went back and did not find him. If I went to the left and did not find him. He knows my Amen.
Haleluya! Alishikamana na Mungu, alisimama na Mungu.
He held on to God. Stood with God.
Njia moja ya kukutoa katika majaribu ni kusimama na Mungu.
He's standing with God.
Haleluya!
Amen.
Ayubu anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Job says, After he tested Come out as
Dhahabu haiwako haijakamilika kama hujapita ndani ya moto.
Your Christianity is not complete. If you do not go He had hope.
Ukipata matumaini, alikuwa na matumaini.
He had hope.
Anasema miguu yangu imeshikamana miguu ya Bwana.
He said, "My steps hold on to the steps of God."
Nake mbamba na Yesu amwachilie.
He did not let go of God.
Anakanyanga hapa na kanyanga, anakanyanga hapa na kanyanga.
He steps where God steps.
Haleluya!
Amen.
Sikuacha sheria za midomo yake, nilizitunza kuliko chakula nachokikula.
I did not let go of his commands. I held on to them than my daily bread.
Alisimama ndani ya neno la Mungu.
He held on to the word of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema ya kwamba Ayubu alirudishiwa maradufu.
The scripture Job was given
Haleluya. Mungu awabariki.
May God bless you.
Wakati wa kujaribiwa ni wakati wa kuomba Mungu akutie nguvu.
A time of testing is a time when you should ask God for strength.
Haleluya. Maana tatizo halitaondoka, lakini Mungu akutie nguvu za kushinda majaribu.
Because the Will not go away, but God will strengthen.
Tutakaporudia tutarudia na kipindi cha tatu,
When we come back, we'll come back with the third,
na tutaona vile jaribu la shetani lilivyo likavu,
and we'll see how dry Satan's temptations are.
lakini jaribu la Mungu kuna sana mwangilia maji.
But the tests of God, He waters them sometimes.
Haleluya. Ndio maana jaribu la shetani na kupeleka mpaka kufa.
That is why Satan's temptations take you to death.
Watu wanajinyonga, wanajiua, maana ni kavu.
People commit suicide because it's dry.
Haleluya.
Amen.
Lakini la Mungu anamwangilia maji.
But the tests of God are watered sometimes.
Simame tuombe.
Let us stand up and pray.
Naweza kuwa unapitia mambo makubwa yameacha unakata tamaa.
You may be going through hardships that caused you to lose hope.
Haleluya. Unaweza kuwa unatumikia Mungu lakini bado unasikia kiburi kiko mwili.
You may be working for God, but you feel like there's still pride in you.
Bwana Yesu asifiwe.
You make yourself clever. In front of God, you can be clever.
Hallelujah. Biblia inasema anazijua njia zako zote.
The Bible said He knows all of your ways.
Sema unavifanya, unaona sipo nakuona, niko nakuona.
You think He's not seeing you, but He's watching you.
Sasa kushika hivi.
When He holds you, don't wait for Him to hold you.
Singojea kushike. Singojea kunyenyekeza.
Don't wait for Him to humble you.
Haleluya. Anza kurudi tu mwenyewe.
Start coming back yourself, by yourself, or on your own.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kurudi mwenyewe.
Come back on your own.
Ambia Mungu akunyenyekeze.
Don't tell God. Tell God to help you humble yourself.
Akunyenyekeze.
Ask Him to help you humble yourself.
Na Yesu Mwokozi,
Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo.
Yuko tayari kukutia nguvu, yuko tayari kukuokoa katika kila aina yote ya jaribu ambalo unalipitia. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tena Mungu mwenye uwezo, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, uliye Alfa tena uliye Omega. Tunasema asante kwa mchana wa leo, maana umependa kuongea na taifa lako, umependa kuzungumza na taifa kubwa, ili tusinaswe ndani ya mitego ya ule shetani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hili ni taifa lako, unalijua kuliko vile mimi ninavyolijua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimeona ukiwasaidia wengi ndani ya maisha yao, nimeona ukipangusa machozi waliokuwa wamelia, nimeona ukiletea matumaini waliokuwa wamekata matumaini, nimeona ukiimarisha waliokuwa wameanguka. Bwana, imarisha taifa lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini nalolijua ni ya kwamba Mungu unaweza yote, hakuna linaloshindikana kwako. Kwa jina la Yesu, walio na wagonjwa wapokee kupona kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamekata tamaa warudishiwe tena matumaini, waliokuwa wamerudi nyuma waimarishwe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe umesema tunapopita ndani ya moto utakuwa pamoja nasi, moto hautatuchoma. Wewe umesema tunapopita ndani ya maji ya kugharikisha hayataweza kutugharikisha kwa jina la Yesu. Kuna wale wanaopitia wale wanaojiuliza maswali usiku na mchana, lakini wamekosa majibu. Bwana, uwe jibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wale walio na madhaifu ya muda mrefu, Bwana onekana jibu kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanavyoviona vigumu haviwezekani ndani ya maisha yao, wewe unakuja kuambia ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza yote na hakuna jambo linaloshindikana mbele zako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kutana na yule baba kwa jina la Yesu, kutana na yule mama kwa jina la Yesu, kutana na yule dada. Unaona wengi waliokuwa katika machozi yasiyoweza kutulizwa, Bwana uliwapangusa machozi kwa jina la Yesu. Nimeona wengi waliokuwa wamekata matumaini, uliwarudishia tena kucheka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niliona wengi waliokuwa wamekata tamaa hata kwa dakika ya mwisho, uliwarudishia tena matumaini kwa jina la Yesu. Bwana ujitukuze na ujidhihirishe katika taifa lako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Oh, nani aliye kama na wewe? Unastahili tena na unaenea. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe pekee unastahili sifa na heshima zote. Asante kwa wema wako, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako wa ajabu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Umeniambia ya kwamba utapasua njia hata katika anga, utapasua njia hata katika maji mengi, kwa jina. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, maana unaweza, hakuna ulishindikana kwako, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Usifiwe. Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama kuna wale walio wagonjwa, ama una mgonjwa huko nyumbani, basi fanya haraka ukuje tukuombee.
If there's anyone who's sick among us, if you have anyone Please come forward.
Watumishi wa Mungu wajongee huku mbele, tuombee watoto wa Mungu.
I'll call the servants of God to come forward, And we're going to pray for children of God.
Haleluya.
Amen.
Tuombee watoto wa Mungu
Let us pray for children of God
na Mungu apate kutenda.
So God may do his.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiona watu wanajongea hivi, wajakazi, msikuwe nabakia ku viti.
People come forward.
Wajakazi, mkuwe mnasimama haraka mara moja, mkuje tuombee watoto wa Mungu.
Intercessors, please don't stay at the back. Stand up so we can pray for children of God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wajakazi, na uko mjakazi uje. Na wajakazi sio wamama tu, na mabinti mko wajakazi. Epi iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ulipatiliwa karama ya kuombea watu wanapona? Nasikia niko nakumbushwa vile, ni bongo ni kweli? Haleluya. Sijui ni miaka gani, sikumbuki hata. Kwani unabakia nyuma? Wewe kwake mjakazi, Esther. Mapendo yako mjakazi. Soma tuombee watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka Mungu njoo pia wasimamishe pale. Mama Esther wako mjakazi. Mke mnakuja tuombe jameni. Haleluya. Nafikiri kila mtu ana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hitaji langu na la huyu mama ni limoja.
My need and her need.
Mama yake ambaye ni mama mkwe yangu ni mgonjwa tabani sana, mahututi.
My mother-in-law is very sick. She's on her deathbed.
Haleluya. Naye baba yake ni mgonjwa wa tumbo, nao ni mahututi kabisa. Haleluya. Ni vizuri tuombe na tunajua tunaombea mama. Mama ni mgonjwa na kuna mtoto yuko hospitalini. Ni Bernard. Oh, sikuwa najua kama alishaenda kwa hospitali. Mama, hitaji lako. Anasimamia wazazi ambao ni wagonjwa, naye ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Binti yangu hapa kichwa, anaumwa na kichwa. Mama ni mgonjwa, mjakazi wa Mungu Immaculée. Dada anaumizwa na tumbo. Haleluya. Kaka, shida yako ni gani? Naye anasimama juu ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba basi mtume apaze sauti, na wajakazi mtakuwa mko nagusa watu na kuwaombea. Maana tumepewa mamlaka haya, mtaweka mikono kwenye wagonjwa nao watapata kupona. Nimewapa mamlaka na uwezo, mtaamuru mapepo yaondoke, yataondoka. Hata mtu iko Afrika, pepo zinaweza zikaondoka, na ule mtu anawekwa huru. Tuamini mamlaka hayo na uwezo huo. Mguse hao watu, muwaombee. Wengi ni matatizo ya magonjwa. Mungu awafungue. Mungu anaweza yote.
Tuombe. Uko Mungu na unabakia kuwa Mungu.
Bwana,
Nani Mungu kama na weye?
Kanda tano za mikono yako.
Tukisema Mungu, ni wewe ndio Mungu tuko tunasema.
Huyu wa muda
Historia ya kimungu njo weye Jehova.
Bwana ujitukuze.
Mungu ambaye hashindwake. Mungu ambaye anageuzaka. Unageuza usiku unafanya kuwa mchana. Mchana unageuza kuwa usiku. Wewe haushindwake Baba. Na ndio maana hatuwezi choka wala kuwa na haya ya kukuomba, sababu ni wewe ndio ulisema tuje kwako na mizigo yote na utatupumzisha.
Saka mahali wanadamu hawawezi kugusa. Tunaomba kwa jina la Yesu, nyosha sasa mkono. Wagonjwa ambao iko mbali Mkongo, wagonjwa ambao iko mbali kwa masehemu zingine, Baba, tunaomba mkono wako wa uponyaji uanze kufanya kazi, mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa uumbaji uanze kugusa na kuumba upya na kuleta afya mpya na kubadilisha na kugeuza na leta tena damu mpya. Anza kuperfuser watu wako na damu mpya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawajiwezi, hakuna paralytique ambaye walileta kwako Yesu na akabakia jinsi alivyo. Na ndio maana tunaleta wale wote ambao hawana tena mamlaka na nguvu ya kujidéplacer kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vitandani mahali wanakuwa, wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji itembee, nguvu ya uponyaji waguse, nguvu ya uponyaji wabadilishe, nguvu ya uponyaji ingie ndani ya mifupa,
Nakiri mabadiliko, kutulia,
ndani ya mishipa, ndani ya minofu, ndani ya maji na damu, wapokee nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mabadiliko yamepaswa maisha.
Unaweza kwa ajili ya wajakazi wako.
Mabadiliko, mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji ambayo ulipana jana na tunaiamini leo.
Kwa jina la Yesu.
Wanaowakilisha wandugu hapa, tunawaombea Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uponyaji mwipokee.
Muona.
Uponyaji ambaye anatunzaka bila maseula, ambaye anatunzaka bila majani, akisema na magonjwa yanatii. Kwa jina la Yesu Kristo, uponyaji tunaingia kwa baba mzazi, uponyaji tunaingia kwa baba mzazi, uponyaji tunaingia kwa watoto ambao wanakuwa hospitali, wapokee kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Bwana wetu ni omniscient.
Wazazi wake.
Bwana wetu ni omnipotent. Bwana wetu ni omnipresent. Anakuwaka fasi yote msamo, anagusaka fasi yote. Yeye njo kuna pièce de rechange ya mwili. Le seul ambaye anakuwa na pièce de rechange ya mwili ni Yesu Kristo. Na njo ambaye tunakiri katika jina la Yesu Kristo tunakemea magonjwa yote ya usukumizi, magonjwa yote ya usukumizi, magonjwa ya kutoka ulimwengu ya giza, magonjwa mapepo, magonjwa mapepo, changanyikiwa, moto, moto, moto tembee, moto iguse ndani ya tumbo, ndani ya mishipa, ndani ya kichwa, hama, kosa amani magonjwa, kosa amani kwa jina la Yesu. Mijibu iko ndani ya nyumba ya Bwana. Uponyaji, uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya vichwa tunaikemea, tunaifukuza kwa jina la Yesu Kristo. Tila wende, magonjwa tila wende kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mfalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo. Asante.
Sababu sisi tunaomba na wewe unatenda. Tunashukuru. Tunasema machache. Wewe ambaye unajua mambo ya vinywa na tuyafungue. Hatuyasema, ulishajua nini tunahitaji. Tunakushukuru kwa uponyaji ambao unatuma Kongo. Tunakushukuru kwa uponyaji ambao unasukuma kwenye mahospitali. Tunakushukuru kwa wale ambao wanasimama hapa na unawatendea, unakubali kutenda. Tunasema asante kwako. Uko mwema, ubarikiwe na upewe sifa, sababu uko mwema. Asante Yesu. Amen.
Amen, amen. Mwende na muone mkono wa Bwana. Mungu awatendee mema. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Haleluya. Tangazo la pili,
Our second announcement.
Hamkuona mchungaji wetu katikati yetu.
We did not see our pastor today.
Alisafiri kwenda North Carolina.
He went to North Carolina.
Na huko yuko anafanya huduma ya Bwana.
And he went to minister there.
Kwenye kanisa letu la North Carolina.
To one of our churches in North Carolina.
Mwendelee kumwombea na kumtia mikono ya Mungu.
Keep on putting him in the hands of God.
Aendelee kumtumikisha katika nguvu na katika uwezo.
So that God may use him.
Petro wa kwanza anasema ya kwamba karama zetu zitumike katika nguvu zile zinazotoka kwa Bwana.
First Peter says, our gifts
Mungu anatuvushiaka nguvu wakati tumekubali kumtumikia.
God gives us
Na ni nguvu za uponyaji, nguvu za kufungua watu. Haleluya.
And their powers
Nguvu zile zitembee na mtumishi wa Mungu.
May those powers be on
Anaporudia, Mungu aweze kumlinda.
May God protect him on his way back. Amen.
Haleluya.
Ili tuombe Mungu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba yetu, tunakuwa na furaha kubwa sababu haubakie kimya tunapokusogelea kukuomba, kukusifu, kukuabudu, kukuchezea, unasema na wewe tena tumetosheka. Furaha kubwa, maana siku nyingi tunasema, tunasema bila sauti yako kuisikia, lakini leo tunasikia majibu kutoka kwako Baba. Tunasema asante kwa mkusanyiko wa leo ambao umeukubali muwepo yako na tunasikia sauti yako Baba, tunasema asante. Ubarikiwe Mungu wetu. Asante kwa nyimbo zilizoimbwa. Watoto wako uliwatumikisha kimaajabu, wanaimba nyimbo, wanakurudishia sifa, wanakuabudu. Baba, tunasema asante kwa nguvu na bidii uliowapatia. Tunasema asante kwa neno nzuri ambalo linatuambia wewe ni Mungu, unatupitisha katika vipimo kwa ajili ya kututakasa kama dhahabu. Asante, maana unapotutakasa ni kutuandaa katika safari ya kunyakuliwa. Maana kichafu hakiwezi pita katika moto, kitalungula. Lakini kanisa lako unapolipima, kuangalia kama wanakupenda, kuangalia kama wana imani, neno nzuri Baba, tunashukuru, linatuhimiza katika safari. Asante. Ni hapo tunaomba neema hii Baba ambayo tunaipata nyumbani mwako isindikize watoto wako wiki mzima hii, iwe baraka watakapoingia na kutoka, baraka za Bwana ziwasindikize. Taifa ya Mungu, hamkusogelea mtu. Katika jina la Yesu Kristo, sikia baraka za Bwana. Kazi mahali utakapoingia na kufanya kazi, Mungu akubariki.
Mungu akupe nguvu. Mungu akulinde, akupe afya. Mungu akutunze. Uliokuya na mahitaji, mahitaji yako Bwana ayajibie. Wagonjwa walio uko mbali, walio nyumbani mwako, unaporudia waambie ya kwamba Bwana anawaponya. Watangazie Yesu Kristo ni mponyaji, anawaponya. Mungu akulinde uingiapo, utokapo, baraka za Bwana zikakutanana nao, wakusikie, wakusikie, wakupende, roho zao zikufurahie, milango ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru sababu uko Mungu mwema. Asante Jehova, asante wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen.